Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu sifa za mtoto mwema. Anasema dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Ewe Mola wangu mlezi, nitunikie aliye miongoni mwa watenda mema, basi tukambashiria mwana aliyempole. Dada zangu katika imani, hakika katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni neema ya watoto. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake na akawakumbusha kuhusu neema hii ndani ya Quran kwa kusema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenyu hali ya kuwa hamjui kitu, na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kufanya nini? Kushukuru. Dada zangu katika imani, na hawa watoto ni pambo la dunia na kufurahisha, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na wana ni pambo la maisha ya dunia. Lakini dada zangu katika iman, watoto hao, dada zangu katika iman, hawawi kiburudisho cha wazazi wao isipokuwa watakapokuwa wenye kupata malezi mema. Ndio maana waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala wanajitahidi kuwafanyia maslahi njema watoto wao, na wanajua kuwa mambo yote yamo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika sababu kubwa yani ya kuwafanya watoto hao kuwa yani ni wema ni kukithirisha jambo la kwanza, kuwaombea dua watoto hao kwa wingi na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili wapate watoto wema. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake ambao wanawatakia yani maslahi njema ya kheri watoto wao katika Quran, Surat Al-Furqan aya ya 74 pale anaposema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na wale wanaosema Mola wetu mlezi, tupe katika wake zetu na wana wetu ya burudishayo macho, na utujalie tuwe waongozi, yani utujalie yani tuwe waongozi kwa wacha Mungu. Dada zangu katika imani, kama tujuavyo ni kwamba dua ina athari kubwa sana katika malezi mema ya watoto, na tumeona kuwa viumbe bora wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani mitume pia walikuwa wakiombea, yani wakiomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie watoto wema. Na kwa hivyo kwa hiyo hesabu yani, na kwa hiyo hesabu tumsikilize kadhalika nani? Tumsikilize Nabii Zakaria alayhi salam alipokuwa yani anamuomba Mola wake mtoto, na haya tutayapata katika Suratu Maryam aya ya 4 hadi aya ya 5 hadi ya 6 pale aliposema Nabii Zakaria, wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya.
Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya, na hakika mimi nawahofia jamaa zangu baada yangu, na mke wangu ni tasa, basi nipe mrithi kutoka kwako atakayenirithi mimi na awarithi ukoo wa Yaqubu. Ewe Mola wangu mlezi, na umjalie awe mwenye kukuridhisha. Dada zangu katika imani, hii ni dua aliomba Nabii Zakaria pale alipofikia umri wa uzeeni, ili Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mtoto mwema. Dada zangu katika imani, hakika kama tujuavyo, mtoto ni tunukio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hapana budi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku mtoto mwema mwenye kufaa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtoto mwema mwenye kuendelea na wema wake mpaka mwisho wa maisha yake. Ni dada zangu katika iman, ni katika thamani kubwa ya dunia na akhera kupata mtoto mwema anayewafaa nani? Anayefaa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa ni mtoto mwema, yani kwa kuwa ni mtoto mwema huwajia wazazi wake kheri nyingi. Yani wale wazazi kupata yani mtoto mwema, yani huwajia wazazi wake kheri nyingi, na huku wakiwa washatangulia mbele ya haki. Kwa hivyo kheri ya huyu mtoto huja kwa wazazi wake pale wakiwa wazazi wale washatangulia yani mbele ya haki, na huyu ndio mtoto ambaye huitwa yani kiburudisho cha macho. Yani wale wazazi wakijitahidi kumlea, na pale watakapotangulia mbele ya haki wakimwacha huyu mtoto akiwa bado duniani, akiwa bado hai, yale matendo yake na ibada yake na uchamungu wake, hayo yote yani yatakuwa ni nini? Yatakuwa yani ni kheri nyingi kwa wazazi wake waliotangulia mbele ya haki. Na huyu ndiyo mtoto huitwa kiburudisho cha macho. Basi wazazi watakapotumia juhudi zao kulea watoto wao malezi mazuri mema, wazazi hao watakuja yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na kheri nyingi zitokazo kwa watoto wao. Dada zangu katika imani, hajui mtu kiburudisho la macho isipokuwa yule aliyepata mtoto mwema, naye ndiyo burudisho la macho yake. Mtoto mwenyewe ni mwema, ana adabu, ana istiqama, yani msimamo thabiti ya dini yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, fabasharnahu bighulami halim, fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni أذبحك فانظر ماذا ترى إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Basi tukambashiria mwana aliyempole. Nani? Nabii Zakaria, Nabii Ibrahim. Basi tukambashiria mwana aliyempole. Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, ewe mwanangu, hakika mimi nimeona usingizini kuwa ninakuchinja, basi angalia wewe waonaje? Dada zangu katika imani, basi ama kwa hakika huyo ndiyo mtoto kiburudisho cha macho. Dada zangu katika imani, tusichoke kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku watoto wema kama walivyokuwa wakifanya mitume na waja wema. Dada zangu katika imani, ama sababu za kutakabaliwa mitume na waja wema dua zao ya kuwa na watoto wema ni kwamba yani walikuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni kuwa walikuwa ni wacha Mungu.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ucha Mungu ndani ya Quran Suratul Maida aya ya 27, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu mtukufu huwatakabalia wacha Mungu. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Ahqaf aya ya 16, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun, hao ndio tunaowapokelea bora ya vitendo vyao walivyovitenda na tunayasamehe makosa yao, watakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Miadi ya kweli hiyo walioahidiwa. Ama sifa ya pili waliokuwa nayo mitume na wajawema, ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatakabalia dua zao, ni kuwa walikuwa hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata dhalika dinul qayyim. Na hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini, wawe waongofu na wasimamishe swala na watoe zaka, na hiyo ndiyo dini madhubuti. Ama sifa ya tatu waliokuwa naye hao mitume na wajawema hadi Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatakabalia dua zao ni kuwa walikuwa wakila chakula cha halali kutoka kwa chumo cha halali. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni vyakula vizuri na tendeni mema, hakika mimi ni mjuzi wa mnayo yatenda. Ama sifa ya nne waliokuwa nayo mitume na wajawema hadi Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatakabalia dua zao ni kuwa walikuwa makini sana wakati wa kuomba dua. Dada zangu katika imani, haya yamethibitishwa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alqulub aw'iya ba'daha aw'a min al-ba'd fa idha sa'altum Allah azza wa jalla fas'alu wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allaha la yastajibu li'abdi da'ahu an dhahri qalbin ghafil. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nyoyo ni kama vyombo, baadhi yake ni makini kuliko mengine. Ikiwa mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala enyi watu, basi muombeni hali ya kuwa na uhakika wa kujibiwa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajibu dua ya yule ambaye moyo wake haujali, yani uliojaa maovu na uzembe. Katika sifa ya tano waliokuwa nayo hawa mitume na wajawema hadi Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatakabalia dua zao ni kuwa walikuwa hawafanyi pupa ya kujibiwa dua zao. Haya yamethibitishwa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dua ya mja inaendelea kukubaliwa ikiwa hakuomba jambo la maasi au jambo la kutenganisha undugu wa Kiislamu, na ikiwa hakufanya kadhalika pupa, yani ya kujibiwa dua yake. Dada zangu katika imani, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, ni nini maana ya kufanya pupa katika dua? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama kusema mja nimemuomba sana Allah na nikamuomba tena na nikamuomba, wala sijapata kujibiwa dua yangu. Na kwa hilo huvunjika moyo na yani kuacha kuomba na kutafuta, yani kuacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na badala yake akatafuta njia za mkato kwa waganga na miungu mingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kupata usaidizi na kupata kujibiwa dua zake. Dada zangu katika imani, ama sifa ya sita waliokuwa naye mitume na waja wema hadi Allah subhanahu wa ta'ala akawa anajibu dua zao ni kuwa walikuwa wakifanya vitendo vyema na pia wakiwafanyia wema wazazi wao. Dada zangu katika imani, wazazi kama tujuavyo ni dawa. Wazazi ni maji ya kuosha uchafu kwenye miili yetu, na wazazi ni nguo, na mtu asipowafanyia wema wazazi wake wakiwa hai, basi mfano wa mtu huyu ni mfano wa yule anayetembea uchi duniani. Dada zangu katika imani, wazazi kadhalika ni janna, ni pepo. Yani ukikaa nao kwa vizuri, kwa wema na ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yeyote ile ya khair, Allah subhanahu wa ta'ala anakuitikia kwa kusema labbaika. Na anasema kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika yani ametuamrisha ndani ya Qur'an kwa kusema wabil walidaini ihsana, na wafanyieni wema wazazi wawili. Dada zangu katika imani, wazazi wana umuhimu mkubwa katika maisha yetu, na kama yani tutaifanya ibada zote, hata tukifanya ibada zote zile ambazo kwamba tunahitajika kuzifanya katika Uislamu, zote tukifanya pasina na kuwafanyia wazazi wetu wema kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, basi itakuwa hatuna ibada yoyote, na hizo ibada zote ambazo kwamba tutakuwa tumefanya pasina na kuwafanyia wazazi wema, itakuwa hatujafanya lolote na itakuwa hatuna ibada yoyote duniani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe watoto wema ambao kwamba watakuwa ni burudisho ya macho yetu duniani na akhira. Shukran jazila wa barakallahu fikum.